Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutoka kwa mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ali bin Abi Talib, ana maneno yake mazuri sana, anatufunza. Anasema, la tastahi min i'ta'il qalil fa innal hurman aqallu minhu. Anasema haya maisha ambayo tunaishi, usione aibu kutoa kile kidogo ulichokuwa nacho. Ni bora zaidi ukatoa kile kidogo ulichokuwa nacho kuliko kutokutoa kabisa. Kuna mtu amekuja anahitaji, amepata matatizo, hajaenda kwa mtu mwingine yoyote, amekuamini, amekuja kwako umsaidie. Kile kidogo ulichokuwa nacho, anasema ni bora zaidi ukitoe kuliko kuto kumpa kabisa. Kile kidogo kina thamani sana kuliko kuto kutoa kabisa, kwa sababu unapomsaidia kile kidogo, huenda akaenda kwa mwingine, akaenda pata kidogo kikawa ni kikubwa. Kwa hivyo kutoa kidogo ulichokuwa nacho, ewe ndugu yangu, ni vizuri zaidi kuliko kuto kutoa kabisa. Akaondoka mtu ambaye anahitaji ni sifuri, hana, akajisikia vibaya, ukaona aibu kutoa, kwamba nikitoa hichi kidogo labda nitaonekana sina pesa, heshima yangu itapungua. La, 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 la. Tusifikie huko ndugu zangu. Toa kile kidogo ulichokuwa nacho. Sawa ndugu yangu Muislamu mwenzangu, umekuja umetaka kiasi fulani, lakini mimi sina hicho, nina hichi kidogo, chukua. Baada ya siku mbili tatu nitakupa, au chukua hichi kidogo, Mwenyezi Mungu atakujalia, atakupa chengine. Ile dua ile huenda ikawa ni nyongeza ya kile kidogo ulichompa, akatoka hapa na pale akapata kikubwa zaidi ya kile kidogo. Kwa hivyo la tastahi min i'ta'il qalil fa inna hirman aqallu minhu. Usione aibu kutoa kidogo ulichokuwa nacho, na ni bora zaidi ukatoa kidogo ulichokuwa nacho kuliko kuto kutoa kabisa. Maneno mazuri sana haya ndugu zangu. Maisha tunayoishi, mimi namtegemea Juma, Juma anamtegemea Mudi, Mudi ananitegemea mimi. Maisha tunayoishi ndugu zangu ni mzunguko wa kusaidiana. Leo matatizo yapo kwangu, kesho yapo kwako. Leo matatizo yapo kwa fulani, kesho yapo kwangu. Ndiyo maisha tunayoishi ndugu zangu. Unapomsaidia mtu kile kidogo ulichokuwa nacho, huenda yeye siku nyingine akaja akakusaidia kikubwa, akbar min dhalik, akaja akakusaidia kikubwa kuliko kile kidogo ulichompa. Haya ndiyo maisha tunayoishi ndugu zangu. Unapomsaidia mtu leo, kesho na kesho kutwa yeye atakuja kukusaidia. Na ndugu zangu, nukta muhimu hii lazima pia niiseme. Unaposaidia watu usitegemee kulipwa na usitegemee malipo, kwamba namsaidia fulani na yeye atakuja kunisaidia. La, tegemea malipo kutoka kwa Mungu, usitegemee malipo kutoka kwake. Saidia mtu aondoke, usilazimishe ya kushukuru. Haya ndio maisha mazuri ndugu zangu, na huku ndiko kusaidiana kuzuri. Watu wa nyumba ya Mtume walisaidia, waliposaidia wakasema la nuridu minkum jazaan wala shukura. Walisaidia alafu wakasema hatutaki shukurani kutoka kwenu wala hatuhitaji malipo kutoka kwenu. Kwa hivyo unapomsaidia mtu ndugu zangu, msaidie kwa kutegemea Mwenyezi Mungu atakusaidia, sio kwa kutegemea yeye atakusaidia. Itatokea siku Mungu atamsaidia yeye kuja kukusaidia, na usisaidie mtu ili aje kukusaidia au ili aje kukupa baadaye. La, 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 la. Usifanye hivyo ewe ndugu yangu. Na huenda kufanya hivyo kukakusababishia wewe asikusaidie baadaye na hali yake ikawa mbovu zaidi. Lakini unapomsaidia mtu alafu ukamuombea dua, usihitaji chochote kutoka kwake, Huenda Mwenyezi Mungu akaja kumpa na yeye akaja kusaidia na akaja kuwa msaada mkubwa kwako. Leo ni mimi, kesho ni wewe, kesho ni yule, kesho ni mimi, kesho kutwa ni huyu, kesho kutwa ni yule. Ndiyo maisha tunayoishi ndugu zangu. Tusaidiane, tupendane na tutatuliane matatizo yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.